Nipo katika eneo la Makorora, lakini safari yangu hasa imekuja kuzungumza na wakazi wa mtaa huu kuhusiana na mwamko uliopo kwa wakazi wa eneo hili kuweza kuwaruhusu watoto wao na vijana wao kushiriki katika masuala mazima ya masumbwi kutokana na mafanikio makubwa yaliyoletwa na bondia Hassan Mwakinyo ambaye pia ni chimbuko la mtaa huu wa Makorora. Kwa hiyo hapa niko na miongoni mwa vijana ambao ni wakazi wa huu mtaa na hapa tupo katika eneo la Domozege. Huu mtaa unaitwa Domozege lakini pia ni maarufu kama Mnara wa Tigo. Si ndio jamani? Mambo vipi jamani?
Safi, nakuaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mimi naitwa Msagati. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Waziri.
Waziri?
Waziri Shaza kwa jina maarufu.
Waziri Shaza. Waziri bwana, nataka tukae tupige story mbili tatu kwanza. Siku hizi kuna mwamko mkubwa sana kwa nyinyi vijana wa Makorora kuingia katika ulimwengu wa masumbwi, maboxing na kadhalika. Imetokana na nini? Je, ni mafanikio aliyopata Mwakinyo ama mlikuwa mna damu tu ya kupenda ngumi tangu mwanzo?
Hamna, sio mafanikio ila ukuaji wa hapa tangu zamani ni ngumi. Vijana wa hapa tangu zamani walikuwa wanajua ngumi. Tangu kocha Hamisi Mwakinyo alivyokuwa anaanza kufundisha hapa mpaka akaja Hasani. Yaani sisi tulikuwa tunapiga ngumi, tusema ndio hivyo. Mungu akitaka kukupa akakupa.
Okay.
Tangu zamani sisi tunacheza ngumi na Hasani tulikuwa naye tangu zamani na sote tunacheza ngumi. Yaani kiufupi sote tunacheza ngumi hapa maskani, lakini sio kwa mwamko wa Hasani. Tangu zamani gym ilikuwepo na tangu zamani watu wanacheza ngumi.
Sawa. Kwa mantikio, kwa mtu ambaye anaweza kama ni mgeni mgeni hivi anaingia Makorora kwa mara ya kwanza, umakini unahitajika kwamba pengine akitaka kuzingua anazinguliwa zaidi.
Kama kawaida. Mkono utapata, mkono utapata ukitakapokuja ndio utakapopokelewa.
Bwana, hapa ni Makorora na hapa nipo katika eneo la Mnara wa Tigo almaarufu kama kituo cha bodaboda Domozege, ni maarufu kwa jina hilo. Sawa. Nipo na vijana wenzangu hapa, lakini mada yetu ni hii tu kwamba wao wanazungumziaje mafanikio ya Hassan Mwakinyo kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania na Tanga kiujumla katika ulimwengu wa ndondi.
Unajua siku kila siku kila mmoja ana akili tofauti. Na vile unapomchukulia mtu sivyo vile alivyo. Kuna wakazi, baadhi ya wakazi wa Makorora wanamchukulia Hasani kama mtu ambaye hana nidhamu, mtu wa kawaida, lakini sivyo wanavyomchukulia. Hasani ni mtu pisi kinoma. Hasani tumekuwa naye, ni brother yetu, tumekuwa naye mwanzo mwisho hapa. Hajawahi kufanya kitu ambacho ni tofauti. Utakapokuja kwa Hasani ndio utakapopokelewa. Lakini mtu asiweze kuzungumza bwana Hasani ana hiki, Hasani ana hiki, sio kweli. Njoo maskani wa Domozege uliza Hasani yukoje, ndio utakapopata jibu la Hasani. Sio uende sehemu yoyote sijui wapi wapi, utakachouliza kuhusu Hasani utajibiwa tofauti. Lakini utakapokuja hapa, hapa ndo kuna mama yake, hapa ndo kwao, yani kiufupi utajibiwa, yani utajibiwa clearly, utajibiwa tofauti yani zaidi hapo.
Okay.
Huu kifupi yuko vizuri, alafu ni bondia ambaye wakutizamwa kwa sasa. Kutokana wamepita mabondia wengi lakini hawana chochote walichokionyesha zaidi tu akwenda kutuzalilisha huko, anapigwa ovyo anarudi, lakini yeye kashaenda sana mbele na anakuja na mafanikio kama hivi. Hilo ni swala la kumshukuru Mungu kwanza.
Sawa, inasemekana siku hizi vijana mmeonekana mna mwamko mkubwa sana kujihusisha na masuala ya masumbwi na ngumi kiujumla. Hebu tungependa kufahamu kiwa kama vijana na pia mna wadogo zenu na kadhalika, kama shuleni wanasoma nini, nao pia wanaanza kupenda penda hii kitu ambayo anaifanya kaka Hassan.
Wapo kuna vijana wanakuja, kuna wengine wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja hapa maskani kwa ajili ya Hasani na kwa ajili pia kupenda mchezo wa ngumi. Sisi wenyewe pia ni hapa hapa pia wengine tunachukua mazoezi kama hivyo alivyoongea hapa kaka yangu kwamba utakavyokuja ndio utakavyopokelewa. Ukitaka kucheza mkono watu watacheza na wewe mkono, ukitaka umekuja na panga pia watu watacheza na wewe mapanga. Utakavyokuja ndio hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Kaka nakuja kwako sasa. Mambo vipi kwanza?
Ah, shwari hizo bro.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Sawa, kwa jina lako wewe?
Ah, mimi naitwa Frank.
Frank. Frank niambie kwanza, na wewe pia ni mtoto wa hapa hapa Makorora, si ndio bwana? Sawa. Hebu tuambie, afu hebu simama kidogo.
Mimi simama.
Simama. Yeah.
Umeona?
Tunachata hapo, yaani bado inaendelea kuashiria kwamba bado tuko na ile blood ndani yetu.
Mwenetu.
Sawa, sawa. Swala zima la ulinzi na usalama kutokana na uhalisia wenu sasa mkiwa kama wana masumbwi. Mimi nadhani kuwa Makorora nzima sasa hivi bwana imesheni ngumi. Hivi na mabinti pia wamo kwanza?
Mabinti pia wapo. Mabinti wapo kwenye dojo pale wanafanya mazoezi nao kama kawaida. Hawa wengine kama wanataka kuja kufanya mazoezi pia wanakaribishwa hapa.
Mchango Mwakinyo katika kuja kuwasaidia nyinyi vijana ambao mnachipukia kama wadogo zake, anashiriki ama mshikaji siku hizi?
Ah, sio classic, wala sio mtu wa kujisikia. Unajua ni mwenetu, usimuona eh?
Yaani mchango upo mkubwa sana kwake. Anawapa pia moyo watu waje kufanya mazoezi, na vijana pia sasa hivi wanachipukia wapo wanakuja kufanya mazoezi hapa wadogo.
Okay. Sawa. Swala zima la ulinzi na usalama katika eneo la Makorora, kukabana kabana huku katikati vipi?
Huku kama kabana kwanza atakabana huko, so hapa. Umeona hapa ulinzi na usalama upo. Yaani upo, yani hata vyombo, yani hata polisi wenyewe anajua kama hapa ulinzi upo. Ndio maana hata akija wao wanafanya kupita tu.
Okay.
Kama alivyosema wenzangu hapo, ukija unapokuja unapopokelewa. Yaani mtu yoyote atakapokuja hapa ndio atapokelewa hivyo hivyo.
Twaha alisema naomba nilijibu hili swali. Twaha, kwa heshima yako ndugu yangu, niambie unaongeza nini hapo?
Mimi cha kuongeza mimi hapa, kuna vijana tumesikia hapa wanakaba watu wanapiga mapanga, lakini juzi tulionyesha action. Kuna mmoja alikuja hapa akaja na mapanga akaja pigana hapa hapa. Sisi tulichofanya sisi hapa kwa vile ni watu wa mikono, tukapiga tu mikono, wakajifanya wanaenda zao polisi wanaleta majeshi, lakini mwisho wa siku mpaka dakika hii ndio hivyo hivyo. Kwa hili swala hilo kuhusu hapa Makorora hamna tatizo kabisa.
Okay. Makorora amani, au sio?
Ndiyo amani tu.
Sawa bwana. Mtazamaji wa Tanga TV, mimi naitwa Julius Msagati, lakini hapa niko na ndugu zangu ambao ni wakazi wa eneo la Makorora na ni vijana ambao pia ni miongoni mwa vijana ambao wanashawishiwa sana na kitu ambacho wanakifanya Hassan Mwakinyo, ikizingatiwa tu kwamba sasa hivi Makorora imekuwa na mwamko mkubwa sana kwa vijana kujihusisha na masuala mazima ya ngumi. Jamani, hongereni sana. Sawa, hii ni Tanga TV, hakikisha kwanza una subscribe katika YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapojiri kutoka ndani na nje ya Tanga. Asante.